إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina wa hiya kathira. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Innahu adda al-amanata wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma وجاهد في سبيل الله حتى أتاه الله اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه على من استنى بسنته ونهج طريقته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى، فإن تقوى الله مفتاح كل شيء. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kama ninavyotangulia kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu takwa Allah ndio ufunguzi wa kila jambo, ndio ufumbuzi wa kila jambo. Inwanu khutbatuna al-yawm: Palestine wa Masjid al-Aqsa min qadaya ummati al-Muhammadiyya. Palestina na msikiti mtakatifu al-Aqsa ni miongoni mwa kadhia katika kadhia zetu Waislamu. Ibadallah, qad sami'tum ma yaqa fi aradhi Palestine min al-qasf wal-hadam wad-dimar wal-qatl wa hatku al-muqaddasat wa qatlu an-nisa'i wal atfal wash-shuyukh wa hatta al-hayawanat. Mmesikia yanayotokea katika ardhi ya Palestina, mashambulizi ya makombora ya ndege za kivita, mauaji, maangamizi, uvunjaji wa majumba mpaka na maeneo ya ibada, kuuawa kwa wanawake na watoto, hata wanyama hawakusalimika. Wa Palestine qadhiyatun mundu zaman. Palestina ni kadhia ya tangu tangu na tangu. Hatujazaliwa sisi wengine na pengine hakuna ambaye yuko hai ilipokuwa inaanza kadhia ya Palestina. Fahadhihi qadhiya hiya qadhiyatun la qadhiyatu mithluha wala qadhiyatun ba'daha min jihatin. Hii ni kadhia ambayo haina mfano wake, wala hakuna kadhia nyingine itakuja baada ya kadhia hii inayofanana hivi ilivyo. Fahiya qadhiyatun diniyatun islamiyya kama annaha qadhiyatun diniyatun masihiyya wa yahudiyya. Hii ni kadhia ya kidini awalan, kabla hujapeleka kwingine, hujapeleka kwenye siasa, hujapeleka kwenye haki za binadamu. Hii ni kadhia ya kiimani, ni kadhia ya kidini. Kwanza kwa Waislamu sisi ni kadhia yetu. Limadha? Lianna hunaka ilaqatun baina masjidil harami wa masjidil aqsa, kwa sababu kuna mafungamano baina ya msikiti mtakatifu wa Maka na Masjidil Aqsa ambayo iko Urushalim, Baitul Maqdisi, Palestine. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Allah anasema katika sura Isra, sura iliyopewa jina jingine Bani Israili. Ametakasika Allah ambaye alimpeleka safari ya usiku mja wake. Man hadha al-abdu? Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Alimpeleka mja wake min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, kutoka msikiti mtakatifu wa Maka kwenda msikiti wa pambizoni. Al-Aqsa makanun baghidun janibun. Aqsa ni mahala pa pembeni kabisa kule, na ukaitwa Masjid al-Aqsa lianna Makkah al-Mukarrama hiya ummul qura, ni kwa sababu Maka ndio mama wa miji, kwa hiyo vilivyoko kwingine vyote vinaitwa pembeni. Masjid al-Aqsa. Wa hadha al-masjid suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayu baitun wudhiya ala al-ardh awwalan, Ni nyumba gani ya ibada ilijengwa ardhini kwanza? Qala Rasulullahi Masjidul Haram. Mtume akasema ni msikiti wa Maka. Qila thumma ayu, muulizaji akauliza kisha msikiti gani? Qala alayhi salatu wasalam Masjidul Aqsa. Msikiti wa pili kujengwa ni Masjidul Aqsa. Wasuila kam kana bainahuma, ilikuwa miaka mingapi baina ya kujengwa Masjidul Haram na Masjidul Aqsa? Faqala 40 sana, miaka 40. Kama ni miaka 40, mani alladhi bana Masjidul Haram? Adam alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo miaka 40 utagundua aliyejenga alikuwa ni Adam huyo huyo, ndio aliyejenga Masjidul Aqsa. Man bana Masjidul Haram huwa alladhi bana Masjidul Aqsa wa huwa Adam alayhi salatu wasalam. Wa Masjidul Aqsa ula alqiblataini, ndio kibla yetu ya kwanza Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miezi 10, miaka 10 akiwa Maka, swala ilifaradhishwa mwaka wa 5, walikuwa wanaelekea kibla Masjidul Aqsa mpaka wamehamia Madina. Miezi 13 baadaye ilikuwa wanaelekea Masjidul Aqsa mpaka ilipogeuzwa kibla na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa aina ma takunu fawallu wujuhakum shatra al-Masjidil Haram, popote mtakapokuwa elekezeni nyuso zenu upande wa msikiti wa Maka. Kwa hiyo ni kibla yetu Waislam. Wa Masjidul Aqsa thalithun min almasajid althalatha allati yahillu rihala ilaiha, ni msikiti wa tatu kwenye misikiti mitatu ambayo ndio mtu anaweza akafunga safari kwamba mimi nakwenda kwenye msikiti ule kwa fadhila zake. Msikiti wa Maka, msikiti wa Mtume Masjidun Nabawi, thumma Masjidul Aqsa. Wal ana Masjidul Aqsa asirun fi aidi sahayina. Masjidul Aqsa sasa ni mateka huko mikononi mwa Mayahudi. Kwa hiyo unapozungumza Palestine unazungumza Masjidul Aqsa, unazungumza Baitul Maqdis, ardhi ambayo Allah anasema allati barakna haulahu, tumebariki pembezoni mwa mji huo. Kwa nini? Wata al-anbiya wal mursaluna hadha al-ardh dhaka al-ardh, manabii na manabii mursal walikanyaga ardhi ile. Mle amezikwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam, kaburi lake liko pale. Mle kazikwa Ishaq alayhi salatu wasalam, kaburi lake liko pale. Mle hakuzikwa Yakubu, Yakubu amezikwa Misri wakati Yusufu yuko Misri. Pale amezikwa Nabii Daud, amezikwa Nabii Ismail, amezikwa Nabii Yahya, Nabii Zakaria, Nabii Ayub na wengi katika manabii wamezikwa pale. Ndio maana Allah anasema alladhi barakna hawlahu. Na hii ni kadhia ya Wakristo pia. Kadhia Palestine kadhiyatun diniyatun masihiyatun aidha, ni kadhia ya Wakristo pia, kwa sababu kule ndiko alikozaliwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam, na ndiko alipokulia, ndiko alifanyia dawa Nabii Isa alayhi salatu wasalam, ambaye Mayahudi wanamuita waladu zina, mtoto wa zinaa. Leo maala alajabu wal asafu shadid, Wakristo wa Tanzania wako pamoja na Maswahuyuni, wako pamoja na Wayahudi ambao wanamuita Nabii Isa, Nabii Isa ambao kwa wengine ni Mungu, kwa Wakristo wanamuita ni mtoto wa zinaa, na wanaunga mkono wanaomuita Nabii Isa mtoto wa zinaa. Baba zao na mama zao wangeitwa ni watoto wa zinaa, kuna yoyote katika Wakristo wangevumilia? Kwa nini wanavumilia leo watu waliomuita Nabii Isa ni mtoto wa zinaa, wanawapiga wa Palestina, wao wanaona sawa na wanashangilia? Nenda kwenye mitandao Wakristo wanavyoshangilia. Hawajui 2.5% ya wakazi wa Palestina ni Wakristo. Wana makanisa na Biblia yao iko kwa lugha ya Kiarabu, na ibada zao wanafanya kwa lugha ya Kiarabu kwa sababu ni Waarabu wale. Chuki imewapanda mpaka hawaoni hata mbele ya macho yao. Hadha al-asafu shadid. Hadhihi qadhiyatun diniyatun masihiyya. Kuna habari zinasema Wazayuni wamekusudia kufuta sio Uislamu tu pale, wamekusudia kufuta mpaka na Ukristo kabisa. Katika mji wa Galilei ambaye ndio alizaliwa Nabii Isa, Wakristo walikuwa 86% kabla ya Wazayuni kukalia Palestina. Leo Wakristo katika mji ule ni 35%, wote wameondoka. Miaka michache ijayo hapatobakia Mkristo Bali katika ardhi ya Palestina. Wacha Wakristo washangilie huku Wakristo wenzao wanauawa, na hatuwezi kushangaa Wakristo wameua wenzao mara ngapi? Kwani vita ya kwanza ya dunia walioanzisha ni nani kama sio Wakristo wa Jerumani, Waluteri wakiwaua Wakatoliki? Kwani vita ya pili ya dunia ni nani alianzisha? Wameuana wenyewe kwa wenyewe mara ngapi? Mpaka leo tushangae kwa nini wanashangilia kuuawa Wakristo wenzao. Wa hiya qadhiyatun diniyatun aidan lilyahud. Hii ni kadhia ya kidini kwa Mayahudi pia. Dini zote tatu zinakutana Palestina, zote, Uislamu, Ukristo, Uyahudi zinakutana. Kila mmoja anaona ni ardhi takatifu yake. Ndio maana ni kadhia ambayo la kadhiyatun badaha wala kadhiyatun mithluha. Hakuna mfano wa kadhia kama hii, yenye utata kama hii, yenye unyeti kama hii, yenye historia na uchungu kama hii, hakuna. Hadhihi alqadhiyatu ayuha alikhwa hiya miqyasu halu ummati alislamiyya fi zamanina hadha. Kadhia ya Palestina, ndugu zangu, ndiyo kipimo cha kupima imani za sisi Waislamu tulioko zamani. Ukitaka kujua imani ya Muislamu leo, iangalie anaitazamaje kadhia ya Palestina. Anaiona kama mchezo wa sinema? Anaiona kama tukio la kupita tu? Au anaiona ni tukio linamuumiza katika moyo wake? Limadha? Lianna Allah yaqul dhalika waman yu'azzimu sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Dhalika waman yu'azzimu sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Dhalika waman yu'azzimu sha'air Allah. Hii ni kwa sababu yeyote anaitukuza alama za Mwenyezi Mungu, na kuna alama ya Mwenyezi Mungu nyingine, utaiondoa Baitul Maqdis, utaiondoa Masjid al-Aqsa, utaitoaje katika alama za Allah? Baitul Maqdis, Masri ya Nabii, ndiyo mahala Mtume alipopeleka Isra wa mahbatuhu ila al-ardh, na ndiko alipoondoka kwenda Miraj, na ndipo aliporudia akitoka Miraj, na ndipo mahala aliposalisha manabii wote pale. Ni katika mukaddasati ummatina, ni eneo takatifu la umma wetu. Leo liko mikononi mwa maadui ambao unasali kila siku kwenye sala yako Suratul Fatiha, pale mwishoni unamalizia nini? Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Man humul maghdubu alaihim? Walioghadhibikiwa ni kina nani? Mayahudi. Kila siku unawataja watu walioghadhibikiwa, na moja ya tabia yao katlul anbiya, ni kuua manabii. Leo wanaua ndugu zako, wewe unasali kutwa mara 17 unasema maneno hayo, la yadkhulu fi qalbika, na hayaingii ndani ya moyo wako. Ma lilqulubin asbahat la takhsha, wama lilabdanin asbahat la takhsha, wama lilayunin asbahat la tadma. Nyoyo zimefikwa na nini hizi hazishtuki, ngumu kama mawe. Macho yamefikwa na nini? Hayabubujishi machozi kwa yanayotokea. Vitoto vidogo hata vilivyozaliwa njiti, watoto premature babies wamezaliwa njiti, wamewekwa kwenye mashine ili wapate fursa ya kuishi. Hospitali walioko inapigwa mabomu na wao wamo mle ndani, na sisi tumenyamaza. Tutamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Wa kaifa idha jina min kulli ummatin bishahid wajina bika ala haulai shahida. Mtume anasomewa aya na Abdullah bin Mas'ud siku moja amemwambia Mtume anamwambia Abdullah bin Mas'ud, iqra'u li al-Qur'ana ya ibn Mas'ud, hebu nisomee Qur'an. Abdullah bin Mas'ud anamwambia ya Rasulullah, fa akra'uhu alayka wa hiya yunzalu alayka, nikusomee Qur'ani wakati wewe ndio inashuka kwako. Mtume anamwambia inni uhibbu an asma min ghairi, nataka nisikie Qur'ani inasomwa kutoka kwa mwingine. Fabada yakra hatta lamma hasala ila hadhihi al-aya fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi Waji'na bika ala haulai shahida yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasul law tusawwa bihimul ardh wala yaktumuna Allaha haditha fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid. Muhammad, hali ndio hii unavyoiona. Waislamu, hali ndio hii mnayoiona. Ndugu zenu wanauawa, watoto, wanawake, wazee, vikongwe, wasiokuwa al-abriya, hawana makosa. Tumenyamaza, tunaishi majumbani mwetu, tunaangalia sinema, tunaangalia mipira. Wengine timu yake ya mpira imeshindwa, mzee balagha min al-kibari aitiya dhaufa idhamuhu wa basarahu, mzee ambaye amefikia uzee, mifupa haina nguvu, macho hayaoni, eti timu yake ya Simba imeshindwa, analia machozi. La yadma min ajli Palestine wa yadma li anna Simba imeshindwa, ndo analia. Na tayari tumeanza kuletewa mashahidi wanatuuliza. Padri mmoja wa Palestina juzi juzi amezungumza, Mkristo, anasema ya hukama al-arab wal muslimin sallamna mafatiha Bait al-Maqdis ila amirikum Umar, tulisalimisha funguo za Baitul Muqaddas kwa amiri wenu Umar ibn Khattab mwaka wa 15 Hijiria 635 Miladia. Fa ala man sallamtumuhu, nyinyi mmeusalimisha ufunguo wa Baitul Muqaddas kwa nani? Nahnu ahlu Palestine addaina wajibana, sisi wa Palestina tumetekeleza wajibu wetu. Fakaifakum, nyinyi vipi? Hayo maswali ni ya kwako wewe na mimi, kwa sababu mwisho wa mkataba wa Umar aliyouandika wakati anakabidhiwa funguo za Baitul Maqdis alisema hadhihi dhimmatullahi wa dhimmatu rasulihi wa dhimmatu khulafai rashidin wal mu'minuna ajma. Huu mkataba ni dhima ya Allah, ni dhima ya Mtume, ni dhima ya makhalifa na ni dhima ya kila Muislamu. Leo wanatuhoji wa Kristo, nyinyi funguo wa mji huu mmemkabidhi nani? Naam, tumemkabidhi nani sisi? Na hatuna habari kwamba hata kuna watu wamechukua Baitul Maqdis. Walakin ayuha alikhwa, kaifa badaat hadhihi alqadhiya? Hii kadhia ilianzaje hivi? Inna makrun min sahayinatu min alyahudi almadhub alayhim wa an-nasara adh-dhalun. Kadhia ya Palestina chanzo chake ni Wazayuni ambao ni Mayahudi. Allah amewataja kwenye Suratul Fatiha al-maghdhub alayhim, wakishirikiana na Manasara ambao Allah amewataja wala dhalin. Hao ndio waliokaa wakapanga njama. Palestina iko hivyo leo, lakini hata sisi Waislamu tulitumika sisi kuifikisha Palestina hapo ilipo. Mwaka 1915 Sharifu Hussein bin Ali, katika masharifu wa Maka Banu Hashim, alikuwa ni gavana anatawala maeneo ya Arabia kwa niaba ya dola ya Kiislamu, Dola Uthmania. Waingereza wakamchukua na kumwambia kwamba mkitusaidia katika vita ya kwanza iliyokuwa inaendelea tukamshinda Mturuki, manake Waturuki walikuwa upande wa Ujerumani, vita ya kwanza ya dunia. Tukiwashinda hawa tutakupeni nyinyi mjitawale kama khilafatun la arabiyatun islamia, ukhalifa wa Kiislamu wa Kiarabu. Kwanza mnatawaliwaje nyinyi na Waturuki? Nyinyi ndio Banu Hashim, ukoo wa Mtume, mnakubalije kutawaliwa na Waturuki? Anatuingizia fitina ya ukabila, ubaguzi wa rangi, ambaye Mtume alisema innaha al-asabia dauha innaha muntina, huu ni ubaguzi wa rangi, uacheni, hakika ni uvundo, ni kitu kilichooza. Hiyo ndio mbinu iliyotumika kutugawa Waislamu. Sharifu Hussein bin Ali anakubali, anawashughulisha watoto wake Faisal na Abdallah, wanashirikiana na jasusi wa Uingereza anaitwa Kanali Lawrence, maarufu kama Lawrence of Arabia. Huyu ndio alikuwa anatumika kupeleka silaha, kupeleka na pesa. Wanapewa vijana wa Kiarabu wa Kiislamu, wanafundishwa mafunzo ya kutumia silaha ya kulipua reli, reli iliyojengwa na Sultan Abdul Hamid.
Sultani katika waadilifu wa dola ya Kituruki kuanzia kule Serbia mpaka Maka na Madina, ili mahujaji waende bila shida. Walifundishwa Waarabu, vijana wa Kiarabu, kwenda kulipua ile reli ili majeshi ya Uturuki yasifike huko. Waturuki wakashindwa mwaka 1918. Wakati hayo yanaendelea, Waingereza wameingia mapatano na Wayahudi kwamba watawapa ardhi ya Palestina waweke makazi yao, kitu ambacho kinaitwa the Balfour Declaration ya mwaka 1917. 2017 Wazayuni waliweka sherehe ya miaka 100 ya mkataba ule, kwa sababu ndio msingi wa hiyo hali ya Palestina iliyoko. Hakadha badat ayu alikuwa, ndivyo ilivyoanza hiyo kadhia. Baada ya vita ya kwanza ya dunia, Waingereza wakawa ndio wanatawala Palestina. Palestina ikawa sasa iko chini ya mikono ya maadui ya Uislamu. Wallahu yaqul ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la yalunakum khabala waddu ma anittum lakad badat albaghdha min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar. Allah alishatukataza lakini hatukusikia. Enyi mlioamini, msiwafanye vipenzi baadhi wasiokuwa nyinyi, kwa sababu hawatoacha kukupangieni njama, hawatoacha kukuchimbieni mashimo. Hakika imeanza uadui kutoka kwenye vinywa vyao, yanayofichwa na nyoyo zao ni makubwa. Hatukusikiliza hilo. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu al-yahudu wan-nasara awliyaa min duni al-mu'minin. Aya nyingine inatukataza, yenyi mlioamini, msiwafanye Mayahudi na Manaswara kuwa ni vipenzi vyenu badala ya waumini. Aya hizo kama hazikuwepo, tukakubaliana, tukaivunja Khilafatul Islamiyatun Uthmania, dola ya mwisho ya Uislamu, tukadhani watatekeleza ahadi yao. Wamevunja ahadi na Mwenyezi Mungu, watatekeleza ahadi na nyie? Vita inamalizika, Sharif Hussein bin Ali anawauliza sasa, haya mnatupa lini ule ukhilafa mliotuahidi? Waingereza wanamwambia hatujui ahadi yoyote baina yetu sisi na nyie, tunajua ahadi yetu baina yetu na hawa Mayahudi. Sharifu Hussein bin Ali anashikwa na kihoro mpaka akafariki. Kuwafuta machozi wakapewa Jordan, kale ka nchi ka Jordan wakapewa kama kifuta machozi, ndio kamebakia kingdom, Hashemite Kingdom, utawala wa Banu Hashim ndio umebaki pale. Kama kumbukumbu nini kilitokea pembeni, tena wamewekwa pembeni ya Waisraeli ili wawe wanaona kwamba khiana mliofanya haya ndio matunda yake. Thumma Wapalestina walipogundua hawana dola inayowatetea tena, ibadallah, inama waka hadhihi li'annahu ma kana lilmuslimina qiyadatun wahida tudafi'u an al-umma wa an aradhi al-Falastini. Haya yametokea kwa sababu hatuna dola sasa ya Kiislamu ambayo italinda mambo ya Waislamu na italinda ardhi ya Palestina. Hakuna mpaka sasa hivi. Lakad kanat Filistin tahta duwal al-islamiyya mundhu fataha Allahu Umar ibn al-Khattab. Ilikuwa ardhi ya Palestina toka Waislamu waiteke wakati wa zama za Umar ibn Khattab al-Faruq. Thumma dawlatul Amawiyya, kisha ikawa chini ya dola ya Bani Umayya. Thumma dawlatu al-Abbasiyya, ikawa chini ya dola ya Kiislamu ya Bani Abbas. Thumma dawlatu Salajika, ikawa chini ya dola ya Seljuk. Thumma dawlatul Ayubiyya, ikawa chini ya dola ya Bani Ayub. Thumma tahta qiyadatu dawlati Uthmania 600 sanawat, miaka 600 Waturuki wameilinda ardhi ya Palestine. Mwaka 1903 kiongozi wa Wayahudi Theodor Herzl anamfuata Sultan Abdul Hamid, anasema tutakupeni milioni 150 paundi, milioni 150 mtuuzie ardhi ya Palestine. Akamwambia wallahi la ubia ilaikum ardh wala shubrin min ardhi Palestine, siwauzieni hata shubiri moja ya ardhi ya Palestine, liannaha laysat mulki, sio ufalme wangu, sio mamlaka yangu, sio mali yangu, wala abai, wala sio mali ya baba zangu Bani Uthman. Innaha milkul muslimun, hii ni milki ya Waislamu. Wa innahum fatahuha bilharbi wadima, waliishinda kwa vita na kumwaga damu. Mkitaka na nyinyi mwage damu, msubiri nife au tamziku daulatu Uthmania, au dola ya Bani Uthmani iwe imeondoka. Thumma satadkhulu Baitul Maqdis kama tashaun, Mtakuja kuingia Baitul Maqdis mnavyopenda wewe. Na ndivyo ilivyokuwa. Dola ikaondoka, wakaingia wanashangilia. Jenerali wa jeshi la Uingereza anaingia katika mtaa hata leo unaitwa Allenby Street pale Jerusalem, akasema udna wa hadhihi almarra lam nakhruju abadan, tumerudi na safari hii hatutotoka tena. Anakumbuka maneno ya mfalme alikuwa anaitwa Richard the Lionheart, alipopigwa na Salahuddin al-Ayubi, wakati anaondoka alisema widaan ya Suria, widaan la rujua laha, kwa heri ewe Suria, kwa heri hatutorudi tena. Anaingia yule jenerali anasema udna wa hadhihi almarra lan nakhruju abada, tumerudi na sasa hivi hatutotoka tena. Ibadullah, inna ummatana tamuru fi dhafin ma ba'daha dhaf, umma wetu unapitia katika udhaifu ambao hauna mfano wake. Kanat al-ummatu adhaf ma kanat fi akhir zamani dawlat al-abbasiyya hina sara hujumat al-maghul hatta sakata al-Baghdad asimatu dawlat al-islamiyya. Hatujapata kuwa na hali ya unyonge zaidi katika umma ila wakati wa mwisho wa dola ya Bani Abbas, ambapo kulikuwa na unyonge mkubwa, wakaingia wa Mongolia wakawapiga Waislamu mpaka wakateka Baghdad, wakachoma mpaka vitabu vya ilmu, wakaenda wakafukua mpaka kaburi la Imamu Abu Hanifa rahmatullahi ta'ala alayhi. Huo ndio unyonge tulikuwa nao sisi zama zile. Walakin alana inda duwali almuslima quwa madiyatun walakin laysa hunaka quwwatun imaniya. Tofauti ni kwamba zama zile tulikuwa wanyonge kwa sababu tu hatukuwa na nguvu ya kijeshi, lakini tulikuwa na dola. Sasa hatuna dola ya moja ya Kiislamu. Kuna duwailatun duwailatun, vidola vidola vya nchi za Kiarabu na za Kiislamu. Kila kidola kimoja kina mtu anajiita mfalme, naye anaangalia maslahi yake ya dunia. Kwa hiyo pamoja na nguvu kubwa za kijeshi, majeshi ya Misri leo yana ndege za kivita, vifaru, makombora, majeshi ya Syria, majeshi ya Iraq, majeshi ya Saudia, majeshi ya Qatar, majeshi ya Imarat, majeshi ya Uturuki, majeshi ya Pakistan, majeshi ya Malaysia, majeshi ya Indonesia, majeshi ya Morocco, majeshi ya Tunisia, Algeria. Wana majeshi na masilaha ambayo ni kama maonyesho, mapambo. Siku ya sherehe za uhuru wa taifa ndio ndege zitaruka na kumwaga maua, ndege za kivita, vifaru vitapitishwa, makombora yataonyeshwa. Show, ndugu zao wa Palestina wanauawa pale, wanashindwa kupeleka hata madawa, hata madawa tu ya kuwasaidia. Misri inasubiri ipewe idhini ya kupelekea ndugu zake chakula na madawa, mpaka huko Misri Rafa, upande wa pili Mayahudi, upande wa huku Waislamu wamekaa na magari yamepangana na vyakula, wanakufa ndugu zao bila dawa, bila chakula, bila maji, wanasubiri idhini ya kafiri. Qiyadatu duwalu al-arabia wal-islamia dhaifa, wa kama qala mufti Australia, inna al-ummata al-islamia ila al-khair walakin dhaifu fi al-qiyada. Alisema mufti wa Australia, Waislamu hawa mashaallah, nyinyi mna uchungu na machozi mtatoa, lakini viongozi hawana uchungu mlionao nyinyi. Juzi juzi wamekutana umoja wa nchi za Kiarabu na umoja wa nchi za Kiislamu, wakazungumza, wakabwata pale, wakasema walioyasema, wakanywa kahawa na tende, wakatawanyika. Hali iko vile vile kwa ndugu zao wanauawa kila siku. Ni msiba katika umma ndugu zangu. Aqulu ma taslaun wastaghfirullah li wa lakum astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Yaqulu maulana wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Allah anasema kinachowafika katika misiba ni matokeo yaliyochumwa na mikono yenu, na anasamehe mengi. Kinachotufika pale hii ni adhabu ya Allah, na kinachotufika mahala popote tulipo, sababu Waislamu ni wanyonge dunia nzima, ni adhabu katika adhabu za Allah tumevuna kwa mikono yetu. Innal umma lan tastati'a an tuharrira Filistin hatta taudu ila dini llahi wa aqidatihi sulukan wa qiyadatan. Hatuwezi kuikomboa Palestina na masilaha hayo niliyokutajia tuliyojazana nayo, ila mpaka turudi kwanza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, itikadi yetu iwe safi, maadili yawe safi, Viongozi wapatikane, umma upate viongozi. Wakana laha alistidadu alkamil dhidi adai al-umma, na tuwe na maandalizi ya kutosha dhidi ya maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma kathrat al-istighfar, kisha tuzidishe sana kuleta istighfar. Qala Nuh alayhi salatu wasalam, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannat fa aina jannat yaj'al lakum jannatun wa yaj'al lakum anhara. Nikasema kukwambieni leteni istighfar. Al-istighfar miftahu kullu shay, kullu shay, hatta nasru min Allah yati bil istighfar. Leteni istighfar, yursil samaa alaykum midrara, Allah ataleta mvua zenye neema. Yumdidukum bi amwalin wa banin, atakutieni nguvu kwa mali na watoto. Wayaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Thumma qala ta'ala, ha antum ulai tuhibbunahum, ha antum ulai, ha antum haulai tad'una litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inma yabkhal ala nafsi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrukum thumma la yakunu amthalakum. Allah anasema ikiwa nyinyi mtapuuza, msiwanusuru ndugu zenu, Allah ataleta watu wengine. Wala yakununa amthalakum, hawatakuwa kama nyinyi ambao timu yenu ya mpira ikifungwa mnalia, lakini hamlii kwa sababu ya ardhi za Waislamu ziko chini ya makafiri. La yakununa amthalakum. Ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbunahum wa yuhibbuhum adillatin 'alal mu'minin 'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Enyi mlioamini, yeyote atakayeacha yartadda minkum an dinihi, yeyote atakayepuuza kuipigania dini hii, fasawfa yati Allahu biqaum, Allah ataleta watu wengine yuhibbunahum wa yuhibbuhum wa yuhibbuna, ambao wanampenda Allah na yeye anawapenda. Adhillatun alal mu'minin, watakuwa ni watu wapole kwa waumini. Aizzatun alal kafirin, lakini watu wenye nguvu dhidi ya makafiri. Yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata laim, watapigana jihadi fi sabilillah, hawataogopa lawama yoyote. Dhalika fadlullah yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Hiyo ni fadhila ya Allah, humpa mtakaye, na Mwenyezi Mungu ana wasaa mkubwa. Ahlul Palestine hum aqwa nasi minal muslimin, hum aqwa nasi minal muslimina wa ashja. Watu wa Palestina ndio watu wenye nguvu kuliko Waislamu wote duniani, na ndio mashujaa kuliko sisi wengine wote. Nahnu jubana, sisi ni waoga tu, hatuna chochote. Hatuna wa Misri, wa Iraki, wa Syria, wa Saudia, wote waoga. Majasiri ni wa Palestina. Wallahi bil ahjari yuqabiluna al-udwan, wanapambana na maadui kwa mawe, mawe, wanaokota mawe, warusha tajiwe, hawana silaha, hawana chochote. Walaysa ladaihim ayu quwwatun siwa imanihim wa hubbu watanihim, hawana chochote, ni imani yao na mapenzi kwa nchi yao. Yaqulu ta'ala wa kana hakuna alaina nasrul mu'minin, wallahi Allah atanusuru tu, madhali wana chembe ndogo, Allah atanusuru kwa sababu alishasema hii ni haki juu letu kwa nusuru waumini. Allahumma ya man la yahtaram, Allahumma ya man la yuhzam jundahu wala yakhlifu wa'dahu wala ilaha ghayruhu, kun li ahlina fi Palestina haunan wa nasiran wa muhinan wa dhahiran. Allahumma ihfadh ahla Palestina fi Gaza wal Quds bi'ainika allati la turam, warzuqhum athabat wal quwwa wat tamkin, wa barik rabbil alamin fi imanihim wa fi sabrihim. Allahumma ij'al li ahli Gaza izza wan nasra wal ghalaba wal bahja. Allahumma inna na'udhu bika min al-'ajzi wal qahr. Allahumma nastawdi'uk, Allahumma nastawdi'uka ahla Palestin wa kulla ahali Gaza fansurhum ya rabbal alamin.
واحفظهم بعينك التي لا تنام، واربط على قلوبهم، وامدهم بجندك، وأنزل عليهم سكينتك، وسخر لهم الأرض بما ومن عليها. اللهم إنا لا نملك لهم إلا هذا الدعاء، فيا رب العالمين لا تردنا خائبين. اللهم إني أستودعك بيت المقدس ومسجد الأقصى وأهل القدس وكل فلسطين. اللهم كن لهم عونا ونصيرا يا رب العالمين. اللهم حرر مسجد الأقصى من اليهود الغاصبين. اللهم انصر شعب فلسطين ضد المحتالين. يا الله إنهم عبادك المستضعفون، فكن لهم عونا ومعينا يا رب. انصر فلسطين الحبيبة. اللهم انصر عبادك المستضعفين في فلسطين، وسخر لهم الأرض ومن عليها والسماء ومن فيها. اللهم بقولك وبغوثك وبعزتك وكرمك وجودك وبحمايتك لمن احتمى بآياتك، نسألك يا الله يا سميع يا قريب يا مجيب يا منتقم يا جبار يا المتكبر يا قهار يا شديد البطش يا عظيم يا عظيم القهر يا من لا بعجزة فار ولا جبابرة ولا يعظم على الهلاك المتمردين من الملوك والأكاسرة. إن تجعل كيد المحتالين في تحرهم وجل مكرهم يا رب العالمين عائدا إليهم. اللهم اجعل للمرابطين الفلسطينيين النصر والعزة والغلبة والقوة والهيبة في قلوب أعدائهم يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا قد دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا، وإنك لا تخلف الميعاد، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأقم الصلاة.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة.
Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.